Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kuweka sera ya elimu bila malipo kwa shule za sekondari na msingi. Sera hii imewezesha ushindani mkubwa sana, imesababisha watu tusilale, tuhakikishe kwamba hiyo sera inatekelezeka na kuhakikisha kwamba hakuna hata mtoto mmoja, uwe wa kiongozi mkubwa, uwe wa mtu asiye hata na miguu ya kutembea, huyo mtoto lazima ataenda shule bila kuulizwa swali lolote. Elimu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekuja kugundua kwamba kumbe hata ile 20,000 kwa wananchi ilikuwa kubwa. Ninakumbuka shule nilikuwa naiita bure, kumbe ile haikuwa bure, ilikuwa ni hela. Nimeshangaa kuona kuondoa 20,000, kuondoa mambo ya mtoto asije hajachanga, si hajachanga nini, na michango ndio ilikuwa inasababisha watoto washindwe kwenda shule. Leo hata ungekuwa una viatu, mradi umekuja umevaa shati na sketi, sisi mtoto huyu atasoma mpaka viatu vitakapopatikana. Elimu oye! Na si ajabu kuna majinius wengi tumewapoteza hapo nyuma kwa ajili ya malipo kadha wa kadha. Kwa hiyo leo tuna uhakika hatutapoteza injinia hata mmoja, hatutapoteza daktari hata mmoja ambaye ana talent hiyo, lazima atafikia pale ambaye hatima yake ya elimu ameikusudia. Taarifa ya elimu kiujumla kuanzia mwaka 2015, 16, 20, 19 na 20. Idadi ya shule za sekondari, Mheshimiwa Naibu Waziri, wilaya ya Kibaha ikiwa na halmashauri zake mbili, kwa mwaka 2015 16 ilikuwa na shule za msingi 76. Halmashauri ya vijijini ikiwa na shule 37 na ya mjini ikiwa na shule 39, ambapo mwaka 2019 20 kumekuwa na ongezeko hadi kufikia shule 77, 38 halmashauri ya wilaya na 39 halmashauri ya mji. Kwa upande wa elimu sekondari kulikuwa na shule 21, halmashauri ya wilaya shule 8, halmashauri ya mji shule 13, ambapo kwa mwaka 2019 20 kumekuwa na ongezeko la shule 3 na kufikia shule 24, ambapo halmashauri ya wilaya ina shule 8 na halmashauri ya Kibaha mji ina shule 16. Hali ya uanzishaji, uandikishaji na ufaulu wa kipindi cha miaka 5. Uandikishaji wa darasa la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza imeongezeka kutoka wanafunzi 7836 na kwenda mpaka 8392, ikiwa halmashauri ya mji ina ongezeko la 2853 na halmashauri ya wilaya 2853, halmashauri ya mji ikiwa ni 5539. Uandikishaji wa kidato cha kwanza mwaka 2016 wanafunzi 3346, ikiwa halmashauri ya wilaya 1182 na halmashauri ya mji 2264. Hivyo Mheshimiwa Waziri, tuna ongezeko la kufikia watoto 5486. Matokeo ya ufaulu wa kidato cha 4 kwa upande wa halmashauri ya wilaya, ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 53.5 mwaka 2015 hadi asilimia 76.6 mwaka 2019, ambapo ni ongezeko la asilimia 23.1. Aidha, kwa halmashauri ya mji Kibaha ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 68.5 mwaka 2015 hadi asilimia 87.75 mwaka 2019. Naomba walimu mpige makofi, tunawapongeza sana. Ongezeko ni asilimia 17.25. Matokeo ya ufaulu wa kidato cha sita kwa upande wa halmashauri ya wilaya, ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 53.5 mwaka 2013 hadi asilimia 76.6 mwaka 2019, ambapo ni ongezeko la asilimia 23.1. Elimu bure oye! Habari njema ni kwamba kwa mwaka 2018 shule ya sekondari Kibaha ilishika nafasi ya kwanza kitaifa kati ya shule 543. Matokeo ya ufaulu wa darasa la saba kwa upande wa halmashauri ya wilaya, ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 77.6 mwaka 2015 hadi asilimia 92.9 mwaka 2019, ambapo ni ongezeko la asilimia 15.3. Aidha, kwa halmashauri ya mji Kibaha ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 76.28 mwaka 2015 hadi kufika 90.2 mwaka 2019, ambapo ongezeko la asilimia 13.92. Kwa mwaka 2018 ufaulu uliongezeka, hali iliyosababisha mwaka 2019 baadhi ya wanafunzi kuingia darasani kwa awamu mbili. Ruzuku ya uendeshaji wa shule za msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa ruzuku ya uendeshaji wa shule za msingi na za sekondari ambazo zimekuwa zikisaidia kwa kasi kubwa na kuhakikisha kwamba japo matatizo bado yapo, lakini tunaweza kusema yamepungua sana. Elimu oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, niongee chimbuko la Elimisha Kibaha. Wakati mwaka juzi baada ya kutangaza elimu bure tuliona aibu kidogo. Kuna watoto hawakwenda kama inavyotakiwa, na mimi nikawaza hivi, tutasubiri madarasa hata lini ya kuletwa na serikali peke yake? Serikali ni nani? Je, alipokuwa anatangaza elimu bure alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kule wapo watu wangu, natangaza na najua wataifanya kazi. Na mimi nikasema nitafanyaje ili kuhakikisha kwamba nathibitisha kwamba natosha kuwa DC wa Kibaha. Kibaha. Kwa hiyo tukachukua jukumu la kuunga Mheshimiwa Rais wetu mkono, na matokeo yake Mheshimiwa, tumeweza kujenga madarasa vyumba 32. Nimepata takwimu nzuri sana, ni sawasawa na madarasa mashule ngapi? 8. Jamani, nani kama mama? Watoto wakae chini, wa mama tupo. Japo hela tunaomba kina baba, lakini sio kweli. Lakini japo tunaomba, lakini sio kweli. La mwisho lilichukuliwa la sio kweli. Kwa hiyo nawapongeza sana watu wote wa Kibaha kwamba tumeshirikiana, tumepambana. Hata Mheshimiwa Rais akija Kibaha atajivunia Kibaha na kwingine kote Tanzania, lakini mtu huvutia kwake. Uongo kweli? Hatujui huko wengine wanafanyaje, tunachojua ni Kibaha. Kibaha oye! Tulichoweza kukishika kabisa Mheshimiwa, milioni 500. Milioni 500 zimefika hapo tulipo, na kunikwambie madarasa yana floor tiles, yaani kuonesha kuna utofauti kwamba ukiingia kwenye darasa la Elimisha Kibaha kuna tiles chini, kwa hiyo marumaru. Kwa hiyo tunajivunia madarasa haya ni mazuri na watoto wetu. Nataka niwahakikishie wanangu Kwamba Mungu akiendelea kuniweka nikawepo Kibaha, hakuna mtoto atakalia dawati wawili. Tutahakikisha kila mtoto, au nipo sipo watu wapo, Elimisha Kibaha itaendelea kuwepo, nipo sipo hii ndoto haitakufa. Na tunahakikisha ifikapo 2022 kila mtoto ana dawati lake, kila mtoto anakaa vizuri, na tunaendelea kuiongoza Tanzania kwa elimu. Kibaha oye! Niseme tu yalikojengwa madarasa ya Mheshimiwa mgeni rasmi, Kilangalanga wamepata madarasa mawili, tupige makofi. Liando wamepata madarasa mawili, tupige makofi. Dose Azizi amepata mawili, Lafasanjani Soga mawili, Magindu mawili, Kidimu moja, Mwambisi Forest mawili, Zogowale matatu, Picha ya Ndege manne, Msangani matatu, Bundikani mawili, Visiga mawili, Simbani moja, Mbwawa Miswe mawili na ofisi 4 za walimu. Jamani, Mungu atupe nini? Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani. Mimi namuomba Mungu mrudi wote, labda ambaye amezembea mwenyewe wakimnyima. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mheshimiwa Rais, narudia tena, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha taifa la Tanzania linafikia uchumi wakati ifikapo mwaka 2025. Sote ni mashahidi kwa miradi mikubwa mikubwa iliyoko katika nchi yetu. Ukiangalia uboreshaji wa miundombinu ya usafiri, ukiwemo ujenzi wa reli ya kisasa na uanzishwaji wa bandari kavu ya Kwala, ambapo Kibaha ni miongoni mwa maeneo yanayofaidika na miradi yoyote mikubwa, pamoja na mradi wa Mwalimu Nyerere ambao utasababisha tupate umeme Tanzania nzima hata tuweze kuuza, na mambo mengine mengi ambayo naamini kabisa Tanzania kwa mara ya kwanza tuna flyover za barabara. Jamani, nilipopita pale kwa kweli nilipata neema ya kwenda nchi fulani hivi staji, lakini nilizionaga huko nikadhani hao watu labda walidondoka kutoka mbinguni. Kumbe hata na sisi Tanzania tunaweza tukawa na flyover na tunaiona pale kila mahali. Tumeiona kutoka airport, tumeiona ya Ubungo, na naamini siku moja itakuja mpaka Kibaha. Kibaha oye! Napita juu kwa juu mpaka Kibaha pale. Nitoe tu shukrani za dhati kwa viongozi mbalimbali wa kitaifa, akiwemo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kweli amekuwa suluhu ya mambo, uongo kweli? Na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa pamoja na viongozi wengine, rais wetu wa Zanzibar. Tunaona taifa hili likishamiri na amani tele.